Ebana, mwanamichezo, sakata la kusafirishwa kwa mashabiki kwenda kuviunga mikono vilabu vyetu viwili vya hapa Tanzania, Simba Sports Club kwenda Misri na Young Africans kuelekea kule nchini Afrika Kusini, ambapo atakuwa na mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa mkondo wa pili, na Simba vile vile mchezo wa mkondo wa pili. Tumeshuhudia serikali ikisafirisha mashabiki wa Yanga 48 kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuwaunga mkono wachezaji wao, lakini baada ya hapo mashabiki wa Simba wakawa wanalalamika kwamba serikali imewatenga, serikali imewabagua kutowasafirisha mashabiki wa Simba kuelekea Misri kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, ili hali viongozi wa Simba walikuwa hawajaomba serikali kupewa, lakini Young Africans wao waliwaombea kwa serikali viongozi wao. Sasa kinachofuata ni kwamba baada ya taarifa hizo zote, afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally ambaye naye ameelekea Misri anasema baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao za kusafiria kwenda kuisapoti timu yao nchini Misri, kila shabiki amejilipia dola 1,200 sawa na 3,126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki, nitatoa maoni yangu nikimalizana na Ahly. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki wa mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa, sawa na shilingi 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kuishangilia timu yao, na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao, yaani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali igharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima? Twakiruku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima? Sisemi hivyo kwa sababu waliolipiwa ni nyuma mwiko. Hata ingekuwa ni mashabiki wa Simba nisingefurahishwa, kwa sababu tunaua uwajibikaji wa mashabiki. Halafu nyie nyuma mwiko, acheni kuzuga. Huwezi kulipia nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi yenu juzi mashabiki wameumia, wamepigwa mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na hamjasema chochote, halafu uje uzuge eti unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, hili swala lisiwatie unyonge na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu wa kujisimamia. Tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simbas, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Let focus na mechi yetu ya Ijumaa. Privadinho akamuuliza Ahmed Ally kwamba mkuu, mnaenda wapi na kufanya nini? Ni baada ya maoni hayo aliyoyasema afisa habari wa Simba Sports Club. Lakini Fumao ambaye ni shabiki kindakindaki wa Young Africans alishuka akamjibu Ahmed Ally kwamba nendeni Misri mkauze tende, nyie viongozi ndo mambumbumbu, kama mmeshindwa Mangungu mtamweza naibu waziri na rais wake. Lakini Cox Dayo akasema tukutane kwenye uchaguzi, huyo mwana FA alikuwaga ndugu yetu, sasa sijui nini kimempata. Na Habibu Yanga akawaambia msishindane na sisi na hamtuwezi, msihofu, serikali itawalipia mashabiki wa Simba kwenda vibanda umiza kutazama mechi zao. Ni baadhi ya maoni ya wadau wa soka ambao wameguswa na kauli ya Ahmed Ally aliyosema ya kwamba viongozi, swala la kulipia mashabiki kwenda kutazama burudani ama kwenda kustarehe, kwa maana football ni starehe, inatia serikali doa. Kwa sababu gani? Iwapo mashabiki na wadau wengine ambao wanajihusisha na sanaa tofauti na mpira wakaja kuomba kulipiwa kwa mashabiki wao, kwa maana kama mabondia, wanamuziki, kuwasafirisha mashabiki kwenda wakati wanaenda kuperform sehemu fulani, itakuwaje? Serikali itakubali kulipia gharama hizo? Ndicho anachoendelea kukisema Ahmed Ally. Lakini pia amegusia sakata lile ambalo lilitokea tarehe 30 ya mwezi Machi kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kuingiza mashabiki bure, kitu ambacho kilipelekea mashabiki wengi wa Young Africans baadhi wakapata majeraha kwa sababu waliumia wakapigwa na mabomu, kutokana na kwamba idadi ilikuwa kubwa nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, kutokana na kwamba uwanja, tiketi za mzunguko, siti za mzunguko ilikuwa ni bure kuingia. Kwa hiyo watu walijitokeza kwa wingi kiasi kwamba idadi ikawa ni kubwa nje ya uwanja, wakavunja mageti, wakabidi serikali kutumia nguvu ili kuweza kupunguza mrundikano na msongamano pale nje ya uwanja. Na hatimaye anasema mbona hawajawaomba radhi mashabiki wa Young Africans kwa wale ambao wamepata hitilafu kwenye mchezo wao, wao wako busy na mambo mengine. Kumbuka Simba wako Misri kwenye mchezo wao marudiano dhidi ya Al Ahly ambapo walipoteza kwa bao 1-0. Young Africans wapo Afrika Kusini kwenye mchezo wao marudiano ambapo wao walitoa sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa nyumbani. Timu zote bado zina nafasi ya kufuzu iwapo watapata matokeo chanya kwenye mechi zao za marudiano. Je, ni nini maoni yako kuhusu kauli hii ya Ahmed Ally na hichi alichokisema kuelekea Ebana, mwanamichezo, sakata la kusafirishwa kwa mashabiki kwenda kuviunga mikono vilabu vyetu viwili vya hapa Tanzania, Simba Sports Club kwenda Misri na Young Africans kuelekea kule nchini Afrika Kusini ambapo atakuwa na mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa mkondo wa pili, na Simba vile vile mchezo wa mkondo wa pili. Tumeshuhudia serikali ikisafirisha mashabiki wa Yanga 48 kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuwaunga mkono wachezaji wao, lakini baada ya hapo mashabiki wa Simba wakawa wanalalamika kwamba serikali imewatenga, serikali imewabagua kutowasafirisha mashabiki wa Simba kuelekea Misri kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, ili hali viongozi wa Simba walikuwa hawajaomba serikali kupewa, lakini Young Africans wao waliwaombea kwa serikali viongozi wao. Sasa kinachofuata ni kwamba baada ya taarifa hizo zote, afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally ambaye naye ameelekea Misri anasema baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao za kusafiria kwenda kuisapoti timu yao nchini Misri, kila shabiki amejilipia dola 1,200 sawa na 3,126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki nitatoa maoni yangu nikimalizana na Ahly. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki wa mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa, sawa na shilingi 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kuishangilia timu yao. Na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao, yaani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo